Mbona upo katika hali hii? Kuna nini?
Shemeji, na matatizo.
Matatizo?
Tena makubwa sana. Na bora nimekuona. Rafiki yako hanitaki tena. Amenifukuza nyumbani kwake. Hataki kuniona. Naomba unisaidie.
Inamaanisha kama amekufukuza kutakuwa na tatizo kubwa sana.
Ndiyo, na hilo tatizo mimi ndo nimesababisha.
Unaona sasa. Tatizo lenu nyinyi wanawake, mkishapata watu wengine mnajisahau sana. Wewe baada ya kumpata yule jamaa ukazuzuka na kile kitakisi chake cha mkopo, ukamfanyia visa vya kutosha mume wako. Afu bila kusahau kwamba jamii nzima iliyokuzunguka ilikuwa inatazama kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kila ulipokuwa ukipita watu wote wanakunyoshea kidole. Na ndio maana jamaa ameamua kukufukuza.
Shemeji, naelewa kila kitu, lakini kikubwa kaniombee msamaha. Nimejaribu kumwomba msamaha, nimekiri makosa yangu, hataki kunielewa. Naomba tusiongelee hayo, naomba tu kaniombee msamaha nipate kurudi bado na mahitaji.
Sawa. Mimi nitajaribu kukuombea msamaha. Nitaongea na jamaa. Kama ataelewa sawa, na asipoelewa pia sawa.
Sawa, mimi nitashukuru shemeji yangu.
Wanasema iliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Ni kweli.
Sawa. Kuwa na amani.
Sawa.
Basi sawa, mimi acha nikamuone mtu mmoja hapo chini.
Sawa shemeji, nashukuru.
Ah, sawa shemeji, siku njema.
Aje viazi?
Viazi nauza 1000 kwa 2000.
Hapa 2000? 1000. Wote chukue vipi? Chukue huko au? Nataka kubwa. Kubwa. Kubwa.
Kili naomba mfuko.